Na mkeka huu.
Simamisha hapo. Yaani unaweza kusema kisukari kingine hakisikii dawa. Ni mtu anapanga kitu tu. Kwamba mtu awe anateswa namna hiyo. Mweke kwenye kirago. Jesus. The name of Jesus Christ. Jesus. Mnisikie. Huyu ndugu yenu anapona. Anapona kwa sababu wanachofanya ni unapofanya huduma hii, yule aliyekimbia, kwa nini amemwacha tena kule? Anamwacha kwa sababu tumemgusa. Na mimi ninachotaka ijulikane leo kwamba Mungu yupo. Waliomshikilia kwenye ulimwengu wa giza waanze kufa, hata wangekimbia wasiishi. Shike hivyo hivyo. The name of Jesus Christ. Amen. Bebe mpeleke kwa wachungaji sasa. Fanya jambo lingine. Baba pole. I command the name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Jesus. The mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Sikiliza mama, niwaambie, pamoja na kwamba tumemleta, niwaambie kitu. Mnatokea wapi? Hapa hapa. Lakini huyu mmemleta hapa hayupo. Mmemwacha ndani. Na imani kwa wale waliokuwepo kwenye masomo yangu wataelewa. Mmeleta lakini hayupo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa mnauguza kitu kingine. Na ile dawa hawezi akaponywa kwa dawa hiyo. Ndiyo endeleeni kumpa.
Lakini mnakipa kivuli. Lakini nafikiri labda mngeweza kuelewa ni jambo gani ambalo limetokea mpaka huyu dada amekuwa hivyo, kwamba tu ikawa imetokea. Lakini naona kabisa kwamba kuna vikundi viwili vimefanyaje, vimekaa. Kuna kikundi cha kwanza nimekiona pale, kikundi cha pili kimekaa, lakini wanaongelea kwa ajili ya huyu dada. Shida yenyewe ni nini? Unaona? Na ninapoanza kuomba kwa ajili ya tukio hili, naona kuna mtu mama moja amemkumbatia na kimbia naye. Jamani, mimi sio nabii eti. Haleluya. Si mkanichukulia hivyo. Roho Mtakatifu ni mwema. Haleluya. Na ili ujue mamangu kwamba kwa nini huyu kijana naongea, basi ngoja niombe. Lakini pia hili tukio, hebu yule aliyelileta ndani ya huyu dada limrudie yeye mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, ndio maana nakwambia kwamba maisha ulio nayo hayo ni ya thamani sana. Ni ya thamani sana sana. Yaani wakati fulani napenda sijui nichukue na nafasi ya kumtaja jina. Sasa kwa nini? Lakini acha. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mateso haya? Na kwa nini vikao hivi? Alafu sasa kwa ajili ya tukio hili, kwa nini marumbano? Unanisikia mama? Kwa nini marumbano? Kwa nini kutokuelewana kwa ajili ya huyu? Jamani, nawauliza ninyi, kwa nini kuna mvutano huu?
Tunaelewana, labda hatu katika ulimwengu wa roho hatujui, lakini tunaelewana.
Ya, ndio.
Mimi nimemuuguza Dodoma, ametoka Dodoma ni mzima, amekuja hapa, ameumwa hapa hapa.
Ndio.
Mimi nakaa Tunduma.
Ndio. Lakini tukio hili, ngoja niombe na Mungu ajalie. Njoni ninyi.